Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuna somo la siku leo ambalo bado hatujaliweka mahala pake, na tulikuwa tuko katika milango ya balagha, maana leo ndo somo lake na ndo siku yake. Tulikuwa tunasoma majazi mursal. Majazi mursal, majazi ambayo matumizi yake ni matumizi huru, majazi ambayo matumizi yake ni matumizi huru ndo yanaitwa majazi mursal. Huru kivipi? Hebu tuje nikuonyeshe. Al-amthila, mifano. Anasema qala al-Mutannabi, amesema huyu mshairi mashuhuri bingwa wa fasihi anaitwa Al-Mutannabi. Amesemaje? Lahu ayadin, ana mikono huyo bwana, alaya, kwangu mimi, sabigha, mingi. Sikiliza kazi. Lahu ayadin, sawa, ana mikono alaya, kwangu mimi, sabighatun, mingi sana. Uaddu minha, mimi ninahesabiwa kuwa ni katika hiyo mikono yake. Wala uadiduha, na wala siwezi nikairejea hesabu yake nikaipatia. Sawa. Unaona kazi hiyo? Ndio hivyo tunavyoambiaga watu al-ilmu kabla al-kalami. Ukisoma maneno kama haya ndo utajua maana ya watu wanavyosema al-ilmu kabla al-kalami. Sawa? Elimu kwanza, alafu kuongea baadaye, kwa sababu elimu itangulie kabla ya maneno. Ukitanguliza maneno kabla ya elimu unakuwa muongo international. Yaani wewe mzee wa fiksi unaitwa mzee wa fiksi international. Kama unatanguliza maneno kabla ya elimu utakuwa muongo. Alilmu kabla alkalami. Kitu kwanza ukijue, kusha ndo uongee. Kwa sababu kwenye maneno kama haya, hebu niambie, kama usipokuwa na ilmu unafasirije? Huyu bwana anamsifu bwana mmoja, bwana mkubwa wake fulani, anasema lahu ayadin alayya sabigha, na bila shaka ukiangalia mkao alokusudiwa kwenye sifa hiyo ni Mwenyezi Mungu. Anasema lahu ayadin alayya sabigha, ana mikono mingi juu yangu. Uadu minha, mimi ninahesabika kuwa ni katika jumla ya hiyo mikono yake juu yangu. Wala uadiduha, wala hata kuihesabu kwenye siwezi, ni mingi kupita kiasi. Sawa, tutakuja kuona kule mbele hii mikono aliyozungumza hapa ni mikono gani, ndio watu wajue kanuni za majazi mursal. Sawa. Haya, waqala taala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wayunazzilu lakum, na anakuteremshieni nyinyi, minasama, kutoka katika mbingu, rizqa, riziki. Haya, tutakuja kuiangalia sawa, haya maneno mkao wake, halafu tukija tukiangalia na mfumo uliotumika katika kuyatoa na maana yalokusudiwa, ndo utaelewa nini majazi yanapoitwa mursal yanachomaanisha. Akasema tena mwingine, kambaathna aljaisha jarara. Sawa, tumetuma jeshi kubwa kiasi gani ambalo ni jarara. Jarara manake thaqilu sairi, jeshi lile limekuwa ni zito sana kwenda, likatharatihi, kwa sababu ya wingi wake, limekuwa zito kwenda kwa sababu ya wingi wake. Yani jeshi ni kubwa kiasi mpaka sasa limekuwa utembeaji tena hauwezi kuwa wakasi. Ndo jarara, jeshi ambalo ni zito kwenda kwa sababu ya wingi wake. Wa arsalna aluyuna, na tukatuma na macho, tukatuma na macho. Tumetuma jeshi jingi mpaka kwenda linashindwa, lakini pia tukatuma na macho. Macho bimaana nini? Wapelelezi, manake majasusi.
Hapo ninakuibia siri kidogo. Hapo macho yalokusudiwa hapo sio kitu kingine, bali ni majasusi. Ndo utakuja kuona kwamba kwa nini jasusi limetumika neno macho kumhusisha yeye. Nimekuibia siri kidogo. Wakala taala, na Mwenyezi Mungu mtukufu amesema ala lisani Daudi, akinukuu maneno ya Nabii Nuhu alayhi salam. Ala lisani Nuhi, Mungu alisema akinukuu maneno ya Nuhu alayhi salam. Wa inni, na mimi, kullama da'autuhum, kila ninapowaita, litakufira lahum, ili waje kukusikiliza upate kuwasamehe, jaalu aswabiyahum fi adhanihim, hawa jamaa huweka midole yao masikioni mwao. Sikiliza vizuri. Wakala taala, na amesema Mungu mtukufu, wa atulia tama, na wapeni mayatima walahum, mali yao. Wakala taala ala lisani Nuhi alayhi salam, tena Mungu mtukufu akasema tena akinukuu maneno ya Nabii Nuhu alayhi salam, innaka intadharuhum, Bwana Mungu hao ukiwaacha, yudhillu ibadaka, watawapotosha waja wako, wala yalidu illa fajiran, hawa hawazai isipokuwa jitu baya tu, kafara, tena kafiri kweli kweli. Kwa hiyo hakuna haja ya kuishi majitu kabila haya. Wakala taala, na Mwenyezi Mungu akasema tena, faliyad'u nadiyahu, na aite kijiwe chake kizima. Faliyad'u nadiyahu, na aite kijiwe chake kizima, yani wale watu wa baraza yake. Nadi ni kijiwe. Kijiwe nafikiri mnaelewa wenyewe watu wa Kiswahili, watu wa fasihi katika lugha ya Kiswahili. Kijiweni, si unasikia mtu akikwambia kijiweni? Kibarazani, sehemu ambapo wanakusanyika wengi, alafu hakunaga maongezi maalum hapo. Inaanza topic kutokea kokote kule, halafu utasikia ye, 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 ye. Ile ndo nadi. Pale wanapokutana watu ndo nadi. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anasema faliyadu unadiyahu, na akiite kijiwe chake. Sanadi uzabania, na si tutaita malaika wa motoni. Sawa? Haya. Wakala taala, na Mungu akasema tena, innala abrara, hakika watu wema, la fi naim, wako katika neema. Sawa? Sasa tunakwenda kwenye bahthi, Tunaenda kwenye uchambuzi, utafiti wa kina kuhusu maneno tuliongea. Arafta, umeshajua, anna al-isti'ara, kwamba maneno yanayokopwa yanayoazimwa, minal majazi lughawi, ni katika maneno yanayotumika badala ya maana nyingine isiyokusudiwa kwenye maneno yale, al-lughawi, katika mfumo wa kilugha. Hayo ndo yanaitwa majazi. Sawa? Ukisikia neno majazi, ni neno ambalo liko mahala linasomeka tofauti na jinsi maana yake iliyokusudiwa inachomaanisha. Hilo ndio neno linaitwa majazi. Nafikiri tunaelewana katika maana haya. Wa annaha, na kwamba hilo neno linaloitwa majazi ni kalimatu, ni neno istumilat, limetumika fi ghairi maanaha, si katika maana yake. Unaliona lile neno pale, lakini kinachomaanishwa neno lile linavyosomeka, maana yanayoonekana pale ni tofauti na maana yake haswa iliyokusudiwa. Maana inayosomeka pale ni nyingine, iliyokusudiwa ni nyingine. Mnanielewa eh? Kama mngesoma vitu kama hivi mkavijua, ule mzezeta kama ule unauonaga kwenye nani, unarusharusha mle, asema baraza nje, shiriki kubwa, kufuru kabisa. Wanasema wa ainati simaru wa hadina shajaru, astaghfirullahi lazim. Maka jangwani pale, Maka jangwa lile, Maka pale jangwani, ukumetoka wapi mti wa matunda huo wa kuinamisha matawi eti watu wanaotaka kuvuna wavune? Ingelikuwa watu wamekaa darasani wakasoma kanuni za matumizi za maneno yanayoitwa majazi, maneno ambayo yanakaa kwenye jumla lakini yanachomaanisha ni kingine, na pale unaposoma, wakati unapoyasoma unaelewa tofauti na kile ambacho yenyewe yale maneno yamekaa pale kukimaanisha. Hili ni swala la kukaa darasani, sio swala la kutoka tu unakwenda hivi. Wanadamu nye, subhanallah. Sasa nataka nikusomesheni taratibu, muangalie mambo jinsi yanavyotumika. Waarabu waloletewa Qur'ani, hii ndo lugha yao na namna wenyewe walivyokuwa wakitumia kumaanisha vitu, ndio namna ile ile Qur'ani ilivyokuja. Bilisani Arabiyyin mubin, kwa lugha ya Kiarabu iliyo wazi kabisa. Mwenyezi Mungu anasema hivyo. Sehemu nyingine sasa, inna anzalnahu qur'anan arabia, si tumeishusha hii Qur'ani kwa lugha ya Waarabu. Kwa hiyo mitindo ile ile wanaotumia wakiogelea katika lugha zao, wakicheza na fasihi, wakicheza na maana, ndivyo hivyo hivyo Qur'ani ilivyokuja, ili wasije kusema hatukuelewa ya Rabbi, nimeileta kwa lugha yenu ili msije mkatafuta visingizio. Namna jinsi mnavyotumia wenyewe maneno yenu kuwasiliana na namna mnavyomaanisha wakati mnaposema, na yenyewe imekuja hivyo hivyo. Kwa hiyo mtu hawezi kuisingizia Qur'ani ikiwa yeye hajui maana ya Qur'ani na tafsiri iliyokusudiwa. Kwa kutojua kwake awalazimishi watu wengine nao wawe wapumbavu na wasiojua kama yeye. La, twende sasa tuyachambue maneno ndo mtaelewa. Haya, anasema tumeshagundua kwamba neno majazi ni katika mpango wa maneno yanayotumika kwa kuazimwa, sawa, kwa ajili ya mfumo wa lugha inayohusika. Wa anna kalimatun istumilat fi ghairi maanaha, na siku zote neno la kimajazi ni neno limetumika si katika maana yake, lakini liilaqati almushabaha baina almaanayaini, kwa sababu ya kuwepo na kifungamanishi kinachoshabihisha, kinachofananisha baina almaanayaini, kati ya maana mawili hayo, al-asli, maana ya asili ya lile neno, wal majazi, na maana iliyoazimwa ya ile neno. Kuna kufungamana kati yake, kuna kifungamanishi kitawekwa. Kile kifungamanishi kinakaa pale kwenye jumla ili kukujulisha kwamba bwana, iliyokusudiwa hapa kwa neno hili sio maana yake ya asili, bali imekusudiwa maana yake ya kuazimwa badala ya. Wa nahnu natulubu ilaika huna, anasema musanifu, na sisi tunakutaka wewe hapa, antataamala, utie mazingatio, ala amthilata, mifano asabika, hii iliyopita hapa. Huku juu kukaeka mifano ya ajabu sana, anakwambia uiwekee mazingatio ndio utaelewa majazi inavyofanya kazi ikikaa mahala katika jumla. Wa antabhatha, na ufanye utafiti, fima idha kanat, katika mambo ambayo yanapokuwa mushtamila, yameshikamana ala majazi, na neno ambalo uwepo wake mahala upo kwa ajili ya majazi, yani kutumika kwa namna ambayo sio ilokusudiwa, ila kwa maana nyingine ambayo itakuwa imeashiriwa na neno fulani katika hayo hayo maneno utakayoyasoma hapo. Sawa eh? Undhur, ona sasa, ilal kalima, kwenye hili neno ayadi. Nakumbuka tulisoma pale lahu ayadin alayya sabigha, ana mikono mingi juu yangu, uaddu minha, nahesabika mimi ni katika mikono yake, wala uadiduha, na wala hata siwezi nikaijua hesabu yake mingi. Sawa. Sasa angalia, fi qauli Mutannabi, katika maneno ya huyu Mutannabi, atadhunnu, wewe unadhani annahu arada biha alaidi alhaqiqiya, unadhani kwa kutaja mkono hapa, mikono, huyu almutannabi kwa kutaja mikono kwenye ubeti wake huu, unadhani kakusudia mikono kweli? Huyu ni musannif, anasema wewe kumuona Mutannabi anamzungumza Mungu kwamba ana mikono mingi sana, tena akasema na mimi huyu mwenyewe ni katika hiyo mikono ya Mungu. Sawa, unaona kazi hiyo eh? Hatwende sasa. Unahisabu wewe na unadhani kwamba huyu bwana kakusudia mikono kweli? Anakuuliza huyu mtungaji, kisha anasema la, hapana. Kama hiyo ndo dhana yako, basi we hujui Kiarabu, ndo maana yake la, hapana. Anachokusudia huyu bwana si mikono kweli kweli. Upo hapo Mwinyi? Mwinyi upo? Innahu yuridu biha ni'ma, huyu hili neno mikono hapa kaliweka, lakini kwa kutumia hii lugha hii ya neno hili mikono hapa, anachokusudia yeye si mikono kweli, anakusudia neema. Kwa hiyo aliposema lahu ayadin alayya sabighatun, huyu ana mikono mingi juu yangu, manake Mungu ana neema nyingi sana alizonineemesha nazo mimi. Uaddu minha, hata kuwepo kwangu mimi mwenyewe Ni katika jumla ya neema hizo za Mwenyezi Mungu juu yangu mi huyo huyo, maana kama asingetaka nisingekuweko. Unaona, kwa neno mikono hapa limetumika badala ya neema. Sawa. Sasa famala alaka, je, kuna mafungamano gani? Idhan, kama ndo hivyo basi. Haya, sorry, nimeruka. Anasema fakalimatu ayadi, neno mikono huna hapa kwenye shairi hili, beti hili, majazi ni neno limekopwa, sawa, limeazimwa kukaa hapo, lakini likusudie kitu kingine. Unavyosoma unaelewa vingine, kinachokusudiwa ni kingine. Walakin, lakini haltara, wewe je, unaona baina al-aidi, kati ya mikono, waneami, na kati ya neema, mushabaha, kuna kufanana. Sikiliza kazi anakufundisha huyu bwana mkubwa katika fani hii ya elimu ya balagha, bingwa wa fani ya elimu ya balagha, anakufundisha hivi hapa tunaposoma Almutanabi aliposema Mungu ana mikono mingi sana juu yangu, na mimi mwenyewe nahesabiwa kuwa ni katika mikono ya nani? Ya Mungu. Sawa. Kumbe alichomaanisha kwamba Mungu ana neema nyingi sana juu yangu, hata mimi mwenyewe kuwepo kwangu ni katika jumla ya neema za Mwenyezi Mungu juu yangu. Unaona kazi hiyo? Sasa anakuuliza, je, unaona uwiano wowote au kufanana kokote kati ya mikono na neema? La, hakuna kufanana kokote kati ya mikono na neema. Unasikia kazi hiyo? Famala alaqatu idhan, je, kuna mafungamano gani basi? Baada ya arafta, baada ya kwamba umeshajua fima sabaka, katika yale yaliyopita, minadurusi, katika masomo, anna likulli majazin, kwamba kila majazi alaka ina mafungamano sawa na neno la asili ambalo limekusudiwa kwa kuwepo majazi hayo kwenye jumla hiyo. Umeshajua huku ndo taratibu tulizokuwa tukitumia kuwafundisha watu majazi ni nini na ziko aina ngapi. Wa anna al-arabia, na kwamba Waarabu yursilu kalimatan, hulitumia neno kwa uhuru, fi ghairi maanaha, lakini pasipokuwa mahala pake. Ila sawa, sorry. Wa anna al-arabia, na kwamba lugha ya Waarabu, yani Waarabu au Kiarabu au Kiarabu au Waarabu au matumizi ya neno la Kiarabu, la yursilu kalimatan, hawawezi kulitumia neno sawa kwa uhuru hivyo, fi ghairi maana, katika pasipokuwa maana yasiyokuwa maana yake. Hawawezi kulitumia neno mahala ambapo hapo mahala neno hilo kulitumia si mahala pake. Waarabu anasema la yursilu kalimatan, hawawezi kulitumia neno fi ghairi maanaha, katika yasiyokuwa maana yake, ila baada wujudi sila, isipokuwa mpaka wapate mafungamano wa alaka na mahusiano baina almaana yaini, kati ya maana mawili. Ukiona Mwarabu kalitumia neno kwa uhuru, lakini pale alipolitumia si mahala pake, sawa, maana ya lile neno na lile neno lenyewe hayashikani. Anakwambia ukiona hivyo basi kafanya hivyo, hakufanya tu ila baada ujudi sila, isipokuwa baada ya kupata mafungamano wa alaka na mahusiano bainal maana yaini, kati ya maana mawili hayo. Ndo maana akatumia neno moja kwa niaba ya jingine, kwa sababu haya maneno mawili yana mahusiano. Taamal, anasema we fuatilia kwa kina, zingatia, tajidi, utagundua anna liada alhaqikia. Sikiliza kazi, bado tuko tunatiririka na neno mkono. Kwa wale wanaodanganyaga watu, sasa Mungu ana mkono kweli? Si amesema anao? Wenye lugha yao, angalia jinsi wanavyotumia hilo neno mkono kulingana na mahala linapokuwa lipo katika jumla ya maneno watakaoyasema.